Mchana tulivu, usiku tishio. Ziwa hili Victoria ni kubwa kuliko yote Afrika, likijumuisha nchi za Kenya, Uganda na Tanzania. Takriban watu 200,000 wanajipatia kipato chao kupitia ziwa hili, ama kwa uvuvi au katika sekta zingine zihusianazo na uvuvi wa samaki. Wavuvi hawa walipaswa kuwa ziwani wakivua, lakini mtumbwi wao ulipasuliwa usiku wa jana na dhoruba kali. Waliponea chupuchupu.
Kule sasa siku ya kumaliza kuvua tukarudi. Kurudi tukakutana na wimbi lilikuwa limezidi. Ule mtumbu ukapasuka. Kupasuka ikabidi tukachukua hizi nguo na kisu tukaziba. Tulikuwa tunaziba tunakimbia kuja chini na maji tunatoa. Bahati nzuri tukafika chini.
Na hili si tukio la kwanza. Shirika la Msalaba Mwekundu linakadiria kwamba dhoruba katika ziwa hili linagharimu maisha ya wavuvi wapatao 5,000 kila mwaka. Na katika kijiji hiki cha Ruhu, familia nyingi zimefiwa aidha na mmoja wao au jirani yao katika dhoruba mbaya ziwani. Shida ni mama wa watoto wanne. Wiki mbili tu zilizopita alimpoteza mume wake aliyekuwa amekwenda kuvua samaki.
Nilikuwa nimeenda kilioni kwamba mume wangu amefariki, alikuwa ameenda kuvua samaki. Sasa yawezekana alivyokuwa akizamia pumzi ilimpungua mle majini, ndio mauti akamfika.
Serikali imetengeneza kitengo maalum kiitwacho Beach Management Unit au BMU katika vijiji vingi vizungukavyo ziwa hili, kitengo ambacho kina wajibu wa kuhakikisha wavuvi wanaheshimu masharti ya msingi ya usalama wawapo ziwani.
Kuna mtu ambaye anakuwepo beach anaitwa inspector. Sasa kazi ya inspector ni mtu ambaye anajua utaratibu ambao, kwa hiyo anajua moja kwa moja akishagonga mtumbwi na nyundo anagundua kwamba mtumbwi tayari ni mbovu. Kwa hiyo huwa hauruhusiwi. Kwa hiyo ndio huwa tunazunguka naye wakati interval inapokuwa imefika ya kukagua mitumbwi.
Kwa mujibu wa wanasayansi wa NASA na kutoka chuo kikuu kimoja nchini Ubelgiji, ikiwa hali ya uchafuzi wa hali ya hewa haitadhibitiwa, basi mvua katika ziwa hili zitakuwa nyingi na kubwa maradufu ya zile zinazonyesha nchi kavu, na hivyo kulifanya ziwa hili kuwa na dhoruba kubwa na za mara kwa mara. Wavuvi hawa wanaelewa fika hatari ambazo zinakuja na kazi yao hiyo, lakini kwa sababu kazi hii ndiyo njia pekee ya kujiingizia kipato ya uhakika iliyopo, hawana chaguzi nyingi za kufanya isipokuwa kuendelea kufanya kazi hiyo hiyo hata kama kuna hatari zake. Wengi huendesha maisha yao kupitia ziwa Victoria, lakini wengi pia wataendelea kupoteza maisha yao kupitia ziwa hili hili. Sammy Awami, BBC, Musoma, Tanzania.